Yes, Abu.
Karibu bwana, naona ni asubuhi na mapema. Kulikoni leo?
Unajua unavyojua masiku kadhaa sijakuwa around.
Hiyo tabu yako.
Na leo kwa sababu Abu umekuwa unanisumbua kwa hii plot, unakuwa unanisumbua. So sasa hizi sitaki tusumbuane.
Sasa tunasumbuana na nini?
Tangu uingie kwa hii ploti sijawahi kupatia rules and regulations za hapa.
Sasa sheria za nini? Sheria za nini? Sasa kama ni nyumba tunalipa, maji tunalipa, choo tunasafisha nini?
Unajua ni sawa, lakini in every department, hata shuleni kuna rules za hapo.
Sasa mambo ya shule bwana, achana nayo bwana.
Eh? Gerezani kuna rules za hapo. So hapa pia kuna rules of tenants. Inafaa mfuate.
Eh bwana, tusisumbuane. Mbona umeniita peke yangu?
Sasa na mimi sitasema ati oh nini. Mimi rules tu zitakuwa zinakukata zenyewe, sio mimi. Rules zenyewe zitakuwa zinakukata, sio mimi. Na hii list. Rule number 1 inasema ya kwamba we don't accommodate single men and women. Hatutaki wahuni. Najua unajua kile kizungu kimekupita. Hatutaki wahuni kwa hii plot. Na nikijaribu kusema hivyo ni kwamba wewe umekuwa ukileta wanawake sana kwa hii plot, lakini hutaki kuleta mwanamke umweke ndani kama mke wako.
Sasa bwana, hiyo ndio sheria imekuleta.
Hiyo ni sheria ya kwanza.
Sasa mambo ya kuleta wanawake mimi nakuhusu na nini bwana? Sio ni kumaanisha kwamba mimi ni mwanaume kamili bwana.
Na acha nikwambie sasa nimejaribu kukuweka hapa illegally.
Eh?
I break that law. Nimekuweka hapa illegally according to this rule. So kitu ambacho utafanya Abu, kama unataka tuishi vizuri, nitakuongezea kitu kidogo kwa rent. Value added tax. Wewe wengine wako wakilipa 5,000, wewe utakuwa unalipa 6,000 kwa sababu hauna mke.
Kwa hivyo sasa wachuma mali kutoka kwangu.
Hapana, hauna mke. Na hiyo sasa itabidi kuongezee nini kidogo kwa sababu nimekuweka hapa illegally.
Hiyo pia bado ni sheria.
Utaanza kulipa hiyo tax.
Hiyo ni sheria bado.
Safi. Wanaume wa hii ploti wamekuwa wakiniletea malalamishi sana. Wewe unawachungulia wanawake wakienda kuoga kule.
Ni mimi kweli?
Sasa suluhisho ya hapo mahali bana, wewe umenisumbua sana.
Ni nani alikwambia?
Sasa mimi sitaki nipishane na wewe. Ndakuwa tunakuja nasema you have not followed rule number fulani. Rule number pale kwa tap kuanzia leo sitaki nikuone.
Kweli jamaa, nafukuzwa kwa plot. Sasa nitachota wapi maji?
Mwanamke pale aenda akuchotee maji pale na wanawake, ama wanawake wote watakuwa wanachota maji after wamemaliza walete ripoti kwangu wamemaliza kuchota, basi nikuje nikuwalau uende uchote maji.
Jamani. Hiyo ni chuki ndugu yangu na sheria.
These are rules, these are rules.
Nani ameandika hizi rules? Ni nani?
Hizi ni Tenant Association. Hizi ni rules.
Jamani kweli landlord anaweza kuandika nini kama hizi?
Sasa
Jamani Musa, hii ni chuki yako.
kitu ya kwanza nimekwambia hiyo rent utaongeza kwa juu kidogo kama hutaki kuleta mwanamke pale kwa tap, sitaki nikuone.
Itakuwa kwa risiti ya 6,000 kweli?
Na rule ya mwisho kabisa, hiyo gate saa 1 kamili nitakuwa naifunga. Na nisitaki nibishiwe.
Nikichelewa kazi?
Mimi hata mimi sitaki kujua mambo yako. Hiyo gate saa 1 kamili mimi naifunga.
Wewe bwana, kazi yako nini?
Ukifika pale imefungwa, rudi ambapo penye umetoka.
Ngoja kwanza.
Mimi rudi penye umetoka, ikifika saa 1 ukipata hiyo gate imefungwa.
Eh bwana, unachoka.
Safi.
Hii ni kisasi.
Kuna mambo ya kisasi. Mimi niko kazi.
Hapana, hii ni kisasi.
Niko kazi, na sitaki kazi yangu ilegee kwa sababu ya mtu kama wewe.